Kwingineko, kampeni ya kuhamasisha watu dhidi ya dhuluma za kijinsia imefikia kikomo baada ya siku 16. Visa vya ukatili katika kaunti ya Kisii vinazidi kushuhudiwa. Crispin Otieno alizungumza na wanaharakati wa kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ulimwengu tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba imetengwa kama siku 16 za kuhamasisha jamii dhidi ya visa vya ukatili wa kijinsia. Kwa mujibu wa shirika la wanawake wa Umoja wa Mataifa, asilimia 20 miongoni mwa wanawake nchini Kenya wamepitia dhuluma za kijinsia kwa njia moja ama nyingine. Daktari Kalen Nyamwangi, mhadhiri katika chuo kikuu, anasema kwamba ukatili wa kijinsia katika jimbo la Kisii bado unazidi kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali kama vile Mugirango Kusini.
Based on the statistics we received from the hospital, our teaching and referral hospital at Kisii, the levels are quite high, but they don't all come from one area. We have some areas where it's higher than others.
Estes Nyaramba, mwanaharakati katika kaunti ya Kisii, akituelezea chanzo cha visa kama hivyo miongoni mwa familia, huku akihimiza washikadau kuhakikisha kwamba jamii imehamasishwa dhidi ya ukatili huo.
So we are calling upon these people wenye wanaumia kwanza as victims wakuje waongee, so as we can also know the number, because men wakijificha tutajua the number. Women come out, cry, because ukimgonga kuna wale wanawake watakupiga akipiga nduru. So most of the people watafikiria huyu mwanamke ndiye anapigwa, kumbe mwanamke ndiye anapiga bwana. So tafadhali mwanaume ukipigwa, kuna kikundi cha wanaume mahali, njoo ongea na watu so as na wewe pia upate usaidizi.
Huku hayo yakijiri, viongozi pamoja na mashirika mbalimbali yamehimizwa kupiga jeki vita dhidi ya ukatili wa kijinsia.
There is also this cultural issue that women are supposed to keep quiet even when they are abused, and they are supposed to hide and not show it up. Even it's there that in the Bible inasema mwanamke anatakana kulinda nyumba yake. You don't break your house. So even when you are abused, you want to try to hide it. At the end of the day, the men take advantage, and we have these problems on board.
Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo wadi hii imetengwa rasmi kwa minajili ya wanawake waliodhalilishwa kijinsia. Mwanamke huyu akiwa na kovu ambalo siku zote litamkumbusha ukatili wa kijinsia. Huku visa vya kikatili vikizidi kuripotiwa katika sehemu mbalimbali kwenye kaunti hii ya Kisii, wenyeji wa gatuzi hili wanahimiza serikali pamoja na mashirika yasiyo ya serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba visa kama hivi vimepungua. Nikiripotia runinga ya Citizen nikiwa kaunti ya Kisii, mie ni Crispin Otieno.